KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ. Siku hizi wananiita Mr. Timberland au sio? Ila katika jioni ya leo au mchana wa leo nimekuja kusogezea mtu mbadi sana kwa upande wangu. Kwa kama utamchukulia choko basi waoni sisi tunamzingatia. Na so mwingine atakwenda kutajia majina mwenyewe. Ila napenda nikuunganishe na bosi wangu au sio? Kashindi Chile Sangani, mwenye kampuni mama kabisa K.T.S. Ni kwamba ukishakuwa umepata W2 yako, fanya kuangalia hizo namba ambazo zipo chini hapo moja kwa moja, fanya kuzipigia simu ili mradi ujipatie tax return yako bila kikwazo chochote, bila matatizo yoyote, ili mradi uenjoy katika zile pesa zako zote za mwaka mzima. Ila sema nini, hata pia mkopo, anatoa mkopo. Ukiwa una haja ya mkopo unaweza ukamzingatia, alafu mwisho wa siku na akame kuzingatia mkopo, alafu ukalipa kupitia tax return yako. Ila sema nini, hii hapa tumekuja kitofauti zaidi sana, hatupoi hatuboi. Na tunaposema kwamba tupo site tunamaanisha kwamba tunafanya au vipi? Hii hapa nimekuletea moja kati ya watu ambao mimi nawakubali au sio? Atakwenda kutajia majina yake kwamba anaitwa nani na ni nani na ametokea wapi. Eh bana, mambo vipi?
Sukari.
Uko poa?
Sana.
Au sio?
Yes.
Kwa nini sukari babu?
Ah, maisha yanakubali.
Maisha yanakubali.
Yes.
Kwa hiyo wanaposema kwamba maisha yanakubali ndio natumia kauli sukari.
Eh.
Au sio?
Yes.
Isije kaa sukari ya Zuchu.
Ah, sio hivyo.
Au sio?
Mm.
Labda watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mi niite Jaskidayo, Jaskidayo, so ndo jina langu la kazi. Nafikiri wengi wanalifahamu. Yes.
Jina kamili unaitwa nani?
Mimi jina kamili naitwa J.
Unaitwa J.
Yeah.
Hivi kwa nini usingeitumia jina ya J mpaka uanze kuitumia Just Kidayo?
Ah, yani reality niseme tu kwamba majina ya nyumbani ya nyumbani tu na kuna yale majina ya ujanani, so ndo hivyo tunatumia.
Kuna mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu siku hizi amepiga collab na Diamond Platnumz, anaitwa Jay Melody, ni jina lake kabisa halisia. Hivi ukuhisi kwamba pale nawe ungeweka pale J ungekuwa umetusua sana?
No. Kila mtu na jambo lake, so unajua pengine ningetumia lile tungegongana sana huko nani YouTube.
YouTube.
Yeah.
Au sio?
Mm.
Hivi ulihisi nini katika lile jina la Just Kidayo au idea ile pale ya kutengeneza jina kama hilo hapo lilitoka wapi?
Jaskidayo awali nilikuwa naitwa Jaskidi. Ya kadri nilivyokuwa nafanya kazi watu wakawa wananibadili majina, wengine wakawa wananiita Jaskido. Nilivyoendelea na kazi so mimi mwenyewe nikawa najiongeza pia. Hilo jina la Jaskidayo lilitokana na msanii mkubwa pale nani Nigeria anaitwa Wizkid. Maana yeye waga anatumia Wizkidayo pia.
Just Kidayo.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba pale ulikopi ulivyoangalia kwamba Wizkid anaitwa Wizkidayo ukasema subiri na mimi hapa nikipiga Just Kidayo basi nitakuwa nimetusua.
Niseme labda nimekopi tu mkia wa ayo.
Haya.
Yeah.
Yaani kama Millard Ayo.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Just Kidayo, Millard Ayo, Wizkidayo.
Yes.
Au sio?
Familia.
Familia moja hiyo. Okay, wewe ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, lakini katika siku mbili tatu hizi hapa umekuwa umepotea sana kwenye game ambayo tunaifanya mpaka sasa hivi kwa hapa nyumbani kwetu. Hivi shida ni nini hasa?
Shida ni kwamba mimi sipo kikazi kwa sasa hivi, kwa hiyo lazima nipotee kidogo. Lakini sio kusema labda ndo nimedidimia hivyo, I say so naichonga tu mistari tu alafu tupo pamoja.
Unaposema kwamba haupo kikazi unakuwa una maana gani?
Labda niseme in short, labda kuna watu ambao wanalielewa hilo swala kutokana mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kundi fulani. Sasa hizi naweza nikasema nipo out na lile kundi, ndio maana nimesema sipo kikazi. Yes.
Okay, Just Kidayo bwana, labda nikumbushe tu kitu kimoja. Ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ni msanii ambaye ametoka kwenye lebo ya After All Brand, moja kati ya lebo zinazosumbua sana kwa hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mpaka sasa hivi haufanyi tena pale After All Brand.
Yeah, kikamilifu yani sipo pale.
Hivi unahisi kwamba ni kwa nini au kwa sababu gani mpaka kumejitoa pale?
In short, mimi nafikiri labda mmeona kile kiklipu kidogo ambacho kilisambaa sana hapa kutokana na huko ambako tulikuwa tumeenda kufanya kazi ya funga mwaka, lakini kule haikuwa kazi tena, tulienda kutengeneza ulingo.
Ulingo wa mapambano.
Yes.
Ndio.
Yani in short mimi niseme kwamba mimi si mpenzi wa ugomvi, na panapokuwa na ugomvi mimi huwaga nakimbia. Vitu kama hivyo. Yani in short sana vitu ambavyo viliniondoa pale ni ugomvi na mambo mengine tu private.
Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi bwana After All Brand pale sasa hivi wanapiga ngumi.
Kwa lugha nyingine naweza nikasema hivyo, maana kuna watu wengine pale wakiwa wamemeza chupa, yani ni watu wengine sijui Majonsina sijui Mabatista, wapo hivyo tu yani.
Kwa kuna ugomvi wote ambao ulijitokeza mpaka kama imefikia stage kwa umejitoa katika ile label After All Brand au vipi?
Yes, nafikiri kiklipu chenyewe mlikiona. Lakini niseme labda ile ambayo mliona sio reality. Reality ni kwamba mimi ndo nilichuana na yule jamaa, lakini ile hatujapata idea ya kurekodi, lakini nikaona akili kama imenijia, nikasema acha nichukue hichi kishoti cha clip ili niwatumie mameneja kule waangalie kile ambacho tumekuja kukifanya huko. Ndio maana nimerekodi ile clip nikawa nimeituma vile kwenye kundi.
Kwa hiyo tuseme kwamba yani katika ile situation jinsi kama jinsi ilivyokuwa pale ni kwamba yule pale Araton on this na hakuhusika chochote pale, ambaye alikuwa ni mhusika alikuwa ni wewe au vipi?
Yani niseme tu ni kwamba mimi nilikuwa sihusiki, lakini nilienda kama mwamuzi pale, lakini unajua kila mtu ana spirit yake kwenye ugomvi. Kuna wale ukienda kuamua wanakuvaa wewe mwamuzi, kwa hiyo ipo hivyo.
Kwa ile pale tuseme kwamba ndo sababu ya wewe kutoka kwenye kundi la After All Brand.
Kuna mambo mengine tu tofauti tofauti yani.
Mengine yapi?
Yani niseme tu yani sitaki kuharibia mtu jina, lakini ipo hivyo.
Au sio? Ni kama unafunika funika hivi.
Funika, funika kombe mwanadamu apite. Niseme tu nimeshukuru tu nimetoka tu fresh.
Okay, anyway, mmoja kati ya wasanii ambao tushawahi kupiga nao story kutoka kwenye label After All Brand, sawa? Ni kwamba walidai na kusema kwamba mtu ukiwa umeingia pale After All Brand lazima kuna mkataba fulani lazima ufanye pale. Kwa hiyo wewe ulichukua muda gani mradi mpaka uvunje ule mkataba pale na ujitoe kwenye kundi la After All Brand?
Ya, ukweli ni kwamba mkataba upo lakini sijasaini. Sijasaini. Ulikuwepo lakini upo ndani na sijasaini mpaka leo, mpaka leo.
Kwa hiyo tuseme kwamba ulikuwa unapiga kazi alafu mwisho wa siku ukuja saini mkataba wote ule.
Yani ni kutokana tu meneja wenyewe waliongea hivyo, walisema eti unajua tunawaamini sana, hata nyinyi mkichelewa kusaini haina noma.
Kwa hiyo tukiachana na masuala ya mkataba kusaini, maokoto yako ulikuwa unazingatia vipi ningalikuwa huku bado hujasaini mkataba?
Yani niseme labda tulikuwa tunapewa hela ya posho, lakini sio eti kwamba ilikuwa ni hela ya kulipwa, hapana. Kwa mfano tukienda kurekodi tunapewa hela ya posho, tukienda kushuti hivyo hivyo, so inaenda kama hivyo.
Kwa hiyo palikuwa hamna umuhimu wote ule mkataba pale kwa sababu malipo pale yalikuwa hayapo.
Mkataba ulikuwa umesema labda ile nanilii channel ikiwa imefikia mahali pa kulipwa ndo tutakuwa tunapata kidogo.
Kwa mpaka sasa hivi tukija tukiangalia After All Brand ni moja kati ya label ambazo kila mara zinabadilisha wasanii. Hivi katika siku hizi mbili tatu wamemtambulisha msanii wa kike. Ulihisi kwamba yule pale ndo sababu ya wewe kutoka After All Brand au vipi?
Amna. Unajua mwenye hela ndo anaweza. Unaweza ukamuita baba, unaweza ukamuita babu kutokana na kipato.
Majina yote yale, au sio?
Wale wenyewe so mimi naweza nikasema yani sawa, waga wanaingiza msanii yani kwa maamuzi yao, lakini so fresh, yani so fresh. Mimi nilikuwa sielewi hiyo situation, wakaja kuniambia eti bana, wewe unalielewa hili, kuna msanii mwingine pale, unaona. Nikawa nasikia hizo tetesi, maana kidogo nilikuwa na kipengele kwenye simu. Nilivyokuja kupata nanili mudi wa kuingia kwenye nanili kwenye mtandao, nikakuta hiyo situation ipo. Nikaa najiuliza kulikoni, mbona hili swali limetendeka alafu sisi hatuhusiki? Ndo hivyo, ndo situation ambayo ilikuwepo muda huo.
Hivi wewe pale After All Brand ulikuwa kama nani? Kama msanii tu kawaida au kulikuwa kuna point ambayo ulikuwa nayo pale?
Ya, mimi niseme labda mimi ni legend kwenye lile kundi kwa sababu wote ambao walikuwa wanaimba kipindi kile, yani niseme mimi ndo kama legend kwa sababu nimekuta pale wakina Polite, wakina Dorei. Sina makuu yoyote kwenye kundi, nilikuwa kama hivyo tu, yani legend.
Kwa hiyo tuseme kwamba kabla ya Abraton this one, kabla yako Just Kidayo, kabla yako, kabla Wiz Gang, moja kwa moja kuna baadhi ya watu wengine tayari washawahi kuishi kwenye ile familia After All Brand, alafu mwisho wa siku kwa wamejitoa.
Yes, ndo kama hivyo walijiondoa pia. So niliwakuta pale wakina Avri, wakina Polite, wakina Dorei, na mimi nikawa nimepambania pale, nikawa nimeingia. So kipindi tumeenda Mwanza, kulitokea faragha fulani tu kule, Dorei akawa amejiondoa, tukabaki mtu mbili, mimi na Polite. Sasa siku moja tunarekodi Ashe na yani eti ya tatu kule kwa Tusei.
Ya tukashangaa tu kuna mtu ametokea pale, sijui Wizi, sijui nani. Sema sasa mimi ndo nilikuwa kidogo na tunaelewana na Wizi. Akafika pale akatusalimu, vipi fresh. Nimetumwa na mtu, sijui nimetumwa na meneja hapa kambini, anaitwa hivi, anaitwa hivi. Amekutuma nini? Amenielekeza tu suni hapa nakuwa mwanakundi. Sasa hilo jambo lilimuingia vibaya Polite, akawa ametoka pale tukaenda nyuma, akampigia meneja wa kambini simu. Akawa kama yani sijui anamwambilia vitu ambavyo vinaendelea, so ikawa ni hivyo.
Kwa moja kwa moja ile yani aliingizwa yani kama kibambavu fulani hivi, kinguvu fulani hivi au vipi?
Ya, naweza nikasema tu ni kwa sababu tuna hela tunafanya.
Okay, Jaskidayo wewe ni mmoja kati ya msanii unaifanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? Okay, umetoka After All Brand, tukutegemee kukuona wapi?
Mimi labda niseme tu Jack Bless, yani wategemee kuniona mwenyewe kwa sababu hiyo mishikaki nimeikataa, kwa sababu mishikaki inasumbua. Mi si mpenzi wa ugomvi sana.
Ugomvi. Pigo za kukaa kwenye kiti kimoja, siti moja mnakaa watu wanne hutaki.
Sitaki tena ya.
Au sio? Kwa hiyo tutegemee kukuona wapi?
Yaani mnitegemee kuniona mimi kama Jaskidayo, lakini soon nitaenda kuchange name tu pale, kwa sababu nikisema labda nitumie jina la Jaskidayo ni kama nadondokea pale pale. Wakinitafuta Jaskidayo nafikiri hata kazi za zamani watakuwa wanaziona. Kwa pale nitaenda kujitambulisha kama Jayo. Soon Jayo ya.
Hivi kwa nini Jayo kutoka kwenye Jaskidayo mpaka uitwe Jayo, why?
Kwa sababu nimebadili mpaka channel.
Mpaka channel.
Ya.
Kwa hiyo unabadilika.
Abadilika ni mtu mwingine. Yaani niseme in short ni chapter nyingine.
Chapter nyingine. Okay, labda kuna ile watu wanadai na kusema kwamba labda ulikuwa tayari ushatonywa mchongo mwingine, au sio? Kwa hiyo ndo maana ile ukawa umejitoa kwenye label ya After All Brand.
Hamna mtonyo. Yaani hapa mimi nipo empty. Ila tu nitasuka, lakini kusema labda kuna mtu alinipelemba kunishawishi hamna. Nimeamua tu nitoke kutokana na zoruba za pale. Kwa sababu wengi wanaweza wakakompea labda ile ndio ilikuwa ni siku ya kwanza si kufanya ugomvi. Lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mle na tulikificha sana, lakini ya siku ile tuliamua tu tuweke public watu wajue.
Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana sometimes yani After All Brand inakuwa ina mambo kama haya?
Ina maana tunakubali pombe sana.
Nakubali pombe sana kuliko kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba After All Brand yani wanapiga sana kamnyweso so poa au vipi?
Ndo wingi ambao umejaa mle ndani.
Ndio wingi. Kwa hiyo unahisi kwamba ile pale ndio sababu ya wao kutokupiga hatua mpaka right now.
Yes, naweza nikasema msanii ukikaribisha pombe katika maisha yako, hapo ndo tunasema vitu vingi unavikosa, kwa sababu unajua kwanza kuna kitu respect kinaondoka. Watu watakuchukulia poa. Vitu kama hivyo yani wewe umekuwa ni mtu wa vilabuni, sasa hiyo hapo it makes sense. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unakuwa unapiga mambo mengi sana ile, yani vilabu, yani Jaskidayo.
Yes. Unajua blaza ndo hivyo yani, unajua msanii kama msanii status yake yani sawa kupiga pombe so kosa, lakini kwa ustaarabu fulani unaona utasikia msanii kapigwa, msanii kafanyiwa vitu fulani yani sio vizuri kutokana tu na hiyo pombe, sio vizuri.
Haipendezi.
Yes.
Okay, ukipewa nafasi uingiziwe kwenye lebo yoyote ile pale, upo tayari?
Kwenye lebo ndo nimekataa kwa sababu mishikaki ndo sitaki.
Mishikaki ndo hutaki.
Yeah, ila sisemi labda nimewadharau watu wa lebo, hapana. Ila tu niseme kwamba ile mambo ya kuchuana chuana sitaki.
Okay, kwa yule asiyokufahamu Jaskidayo, wewe ni mtu wa design gani?
Ya mimi kwanza niseme kwa watu yani nitasema kwa kile ambacho watu wanasemaga. Wengi wanasemaga mimi mpole.
Wewe mpole.
Ila usitamani kunigusa kwenye utosi yani.
Kwenye utosi. Hivi ni kitu gani ambacho uliishi nacho pale After All Brand ambacho ukiambiwa kwamba fanya hichi hapa, lakini kaka moyo wako ukawa haupo ready na kile kitu?
Kutokana na kazi ambazo tulikuwa tunazifanya pale kwanza zilinikera. Kazi kwa sababu mimi so wa design ile kufanya kazi kama kuimba kilugha sio kosa, lakini kuna design ya nyimbo unaweza ukafanya alafu watu wakasema huyu jamaa anafanya.
Anafanya.
Ndo vitu kidogo vilikuwa vinaniingia sio.
Hivi ni kitu gani ukiambiwa kwamba ufanye uweze ukafanya?
Mimi Labda niseme watu wanielekeze ukaibe au nitapeli.
Ukaibe. Kwa hiyo ukiambia kwamba ile yani nenda kafanya jambo huwezi ukafanya.
Siwezi nikafanya vitu kama hivyo yani.
Au sio? Wewe upo kwenye mahusiano mpaka sasa hivi?
Nipo kwenye mahusiano.
Una mke?
Mke yupo lakini tayari yupo US.
Yupo US. Au sio?
Yes.
Kwa hiyo hujahisi kwamba labda mke wako anaweza kusupport katika kile ambacho unachokifanya wewe?
Nafikiri hivyo endapo kule atakuwa vizuri, nafikiri hilo jambo linawezekana kufanya hivyo kwa sababu naona ile labda watu tofauti tofauti wanatufelisha sana kwenye kazi.
Au sio? Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Mimi niseme tu yani wazidi kuifuatilia Kasaco TV, wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Ni mimi msanii wao ambao walikuwa wanasikia pale After All Brand, ila sipo kule tena. Niseme tu sorry kwa hilo kwa sababu sijategemea hivyo mimi mwenyewe, lakini ni kutokana na ugomvi ndio maana nimetoka pale tu. Niseme shout out, mnifuatilie kwa lolote lile, kama ni baya kama ni zuri, ni hivyo, bado nipo.
Okay, ebane, ni kwamba huyu hapa ni Jaskidayo, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya label After All Brand. Ila sema nini? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi uwe ni mmoja wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila kwenye mic bwana, the Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ. Siku hizo wanaita Mr Timberland, au sio? Watu tunazingatia sana miguu. Tunaposema kwamba tupo site tunamaanisha kile tunachokifanya. Hatupoi, hatuboi. Ila sema nini? Ukishapata W2 yako, hii hapa ni special kwa wewe ambao upo Marekani, USA, au sio? Ni kwamba tayari ukishapata W2 yako, fanya kucheck hizo namba ambazo zipo hapo chini, ili mradi kwa ajili ya kujipatia tax return katika kila mwaka au kila kitu unachokifanya wewe. K.T.S tunathamini kile unachokitaka. Behind the camera yupo mwanangu mtu mbadi sana, na sio mwingine ni The Don. Shout out mengi sana kwa kunifanya kila siku naonekana hewani.
Kasaco TV, we make it happen.